Imeelezwa kuwa viongozi wa dini, viongozi wa tiba asili na wazee maarufu wananafasi kubwa ya kuielimisha jamii kuhusu njia mbalimbali za kupambana na VVU na UKIMWI. Hayo yamesemwa na Bahati Haule, mratibu wa shirika la Dignity and Wellbeing for Women Living with HIV in Tanzania DWWT, wakati wa semina ya viongozi wa dini, viongozi wa tiba asili na wazee maarufu.
Mwisho wa siku tunajua wanajamii wetu kuna watu ambao wanawaamini katika imani zetu. Tunajua kama jamii za Kitanzania sisi ni watu wa imani. Kuna watu ni wa imani ya dini ya Kikristo, kuna imani watu ni watu wa imani ya dini ya Kiislamu, lakini kuna watu ni bado wana imani zile za mila na tamaduni za kwenda kwa tiba asili. Kwa mwisho wa siku tunatamani watu wapate elimu kutoka nyanja zote. Yaani mtu asione kwamba watu hospitali au wanasayansi tu au watu wa asasi za kiraia ndio ambao wanasimamia na kupambana kwenye swala la VVU UKIMWI. Lakini hata akienda kanisani, akienda msikitini au akienda kwa mganga wake, bado aone kumbe kuna umuhimu wa yeye kupima na kujua hali yake ya maambukizi. Tunajua Watanzania wengi wakijuaga hali zao hukimbiliaga kwenye sehemu za dini, aidha kama ni kuombewa au kupewa tiba ili wakiamini kwamba watapona. Lakini tunahitaji kushirikiana na hao watu sasa kuambia kwamba sawa mtu aje aombewe, maana imani inajenga. Saa nyingine kitu kinaanzia kutoka akilini na moyoni, lakini bado huduma za tiba na matunzo kwenye vituo vya afya ni muhimu. Kwa hiyo kulikuwa na haja kubwa kushirikiana nao ili kwa wote tuwafikie kwa namna kubwa jamii ya wale walengwa wetu katika mradi wa Imarisha ambao umefadhiliwa na watu wa PEPFAR. Tumefurahi sana kundi tulilopata kupitia watu wa halmashauri, wamekuwa ni kundi ambalo kweli wana uelewa wa jamii zao, ni watu ambao wana ushawishi kwenye jamii zao. Maswali yalikuwa ni yenye mchango muhimu, wamepokea vizuri na kwa asilimia kubwa wote wamekubaliana nasi kwamba kuna haja ya kuimarisha jamii zetu kwa masuala ya VVU na UKIMWI, na wamesema kwamba watatushirikiana na sisi uongozi wa halmashauri na uongozi wa mkoa na nchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba wananchi wa Magu, Buchosa na Ukerewe wanapima na kujua hali zao, wanaunganishwa kwenye huduma za kinga na huduma za kinga na tiba na matunzo, lakini pia afya zao na elimu pia inaimarika kwenye hizo jamii. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumepata kundi ambalo ni sahihi, ni uelewa, lakini pia tunaamini kwa pamoja tutafanya kazi kusukuma ili gurudumu mbele.
Naye Gladness Shirima, msaidizi wa mradi, amewataka washiriki hao kwenda kuhakikisha wanatokomeza tatizo la unyanyapaa kwa watu wanaoishi na VVU, tatizo ambalo wanakutana nalo katika jamii wanaoishi na katika maeneo ya huduma za afya.
Kuna watu ambao wanapata unyanyapaa kwenye jamii, kuna watu ambao wanapata unyanyapaa kwenye vituo vya afya, lakini pia kuna watu wahusika wenyewe ambao wanatumia dawa au wenye maambukizi wanajinyanyapaa wenyewe. Kama umepata mgonjwa, umemshawishi ameenda kupima, ameenda kupata huduma na akapokea ile changamoto ya kunyanyapaliwa na mtoa huduma, toa taarifa aidha kwa wahusika wa mradi, lakini pia unaweza ukatoa taarifa pia hata kwa viongozi wetu wale maafisa wa maendeleo kwa ajili ya hatua za kisheria kuweza kutokea.
Nao washiriki wa kikao hicho wamesema elimu walioipata watahakikisha wanaifikisha kwenye jamii, hasa kwa makundi yaliyokusudiwa ambayo ni wavuvi, vijana balehe, wanawake vijana na wanaofanya biashara za ngono.
Mimi naitwa Herman Ngika, natoka wilaya ya Magu.
Lakini lengo ni kutosababisha maambukizi mapya kwa wakati huu.
Mimi ni mwenyekiti wa Konga wilaya ya Magu. Nimekuja hapa kupata mafunzo ambayo yanaonyesha kwamba ili tuweze kuwafikia wananchi katika mabadiliko maalum kuhusu swala zima la maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI.
Tunasababishaje maambukizi kutoka kwa kushare elimu? Sasa hatuwezi kudili na wavuvi wakati wahusika wavuvi mko hapa viongozi. Tukitaka kwenda kutoa elimu na upimaji kwa wavuvi, tusipokutana na wewe mhusika kiongozi, tutawapata kweli wavuvi?
Pia kuifikia jamii ya makundi maalum kama vile wavuvi, wasichana wabarehe wale, pamoja na wasichana ambao wanajifungua ambao wako kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Hii elimu baada ya kuipata nimejifunza mambo mengi, lakini nimeonelea kwamba ni kweli kwamba katika hayo makundi kuna tatizo ambalo lipo.
Tukitaka kwenda kutoa elimu mahospitali, msikitini, tunakimbilia kuwashirikisha washehe pamoja na askari, tutawapata wavuvi? Hapana. Pia kwenye jamii zetu wazee maarufu wale, kuna wazee pia, kuna vijana ambao wanawasikiliza vyema.
Katika hili tatizo ni lazima sisi kama wanasema tuliochukua hapa tulichukue kwa undani kabisa, ili kwenda nalo kuhakikisha kwamba haya makundi tunayafikia na kuweza kuwaelimisha.
Kwa hiyo tulijaribu kutafakari mchango, tulipo kwamba tuende kukutana na jamii, tuende kukutana nao.
Na njia mojawapo ni kuwakusanya vijana, kuongea nao, kwenda kwenye miaro kuangalia, lakini pia kuangalia, je, tunaweza tukaundaje hata vikundi vya kijamii ambavyo vinaweza vikasaidiana wao kwa wao katika kufikisha elimu kama hii.
Ndio maana tukasema tuwajumuishe wote, lakini tukumbuke kama kutoa elimu, kuimarisha jamii ili wapate elimu, wapime, lakini pia kama wanajua maambukizi hali zao za maambukizi, kama ni chanya inamaanisha kwamba wanatumia dawa, kama ni hasi waendelee kujilinda.
Mathalan, kama ukiwakuta vijana wacheza karata, unaweza ukawakuta ukawaunganisha kama kundi ambalo wacheza karata, lakini huku ukawaita ni vijana mashujaa ambao wanaweza wakajielewa, basi hao pia wataeneza zaidi elimu.
Na kuna vipengele vipengele
Kwa jina naitwa Nuhu Zaidi Khamis, ni shekhe wa wilaya ya Magu na pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Magu. Kwa somo hili ambalo tumepewa na wawezeshaji hapa yalihusiana na UKIMWI.
Sisi katika utaratibu wetu wa dini tuna mwongozo wa kufikisha maneno haya ambayo tumefundishwa, tumeelimishwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia kwenye Qur'ani, kitabu chetu, anasema kwamba walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kwamba lipatikane kundi miongoni mwenu Waislamu, kazi yao kundi hilo liwe linaamrishana mema na kukatazana mabaya.
Langu naitwa Laile Timbelwa, natokea halmashauri ya wilaya ya Magu kwenye kata ya Nyanguge. Mimi shughuli zangu ni mzee, lakini shughuli zangu ni mama ntilie. Mimi nakutana na vijana wengi ambao tunataniana bibi, tunataniana babu. Kwa hiyo elimu niliyopewa ya UKIMWI itafika kwa urahisi, kwa sababu nitawaeleza mambo yanayowahusu vijana ambavyo wanashiriki ngono zembe, vijana wanaopenda wasichana wengi wengi. Nitawaeleza kwamba ni vizuri uwe na mpenzi mmoja au ikishindikana uoe, kwa sababu vijana sasa hivi tabia zao zimekuwa ni za ajabu ajabu, la anapenda huyu kesho huyu. Kwa nafasi nilionayo, hata wazee wenzangu nikikaa nao nitawaelekeza kwenye maongezi yetu ya kawaida, nitaingiza ili kwamba nyie mna wajukuu, waelezeni ili jamani, ambayo ni janga la taifa, waelezeni wavulana hawa waache kutongoza wasichana ovyo mpaka wajue kipimo chao, alafu watoto wetu wakapimwe, wasiwe wanakimbia kipimo.
Mradi wa Imarisha Jamii unaofadhiliwa na PEPFAR chini ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania unatekelezwa kwa mwaka mmoja katika wilaya za Magu, Ukerewe na Buchosa, ukilenga kupunguza maambukizi ya VVU kwa makundi yaliyoko hatarini.